Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao unakuwa unasikiliza pia na kuitazama Baraka1 TV. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike pia na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Mama Samia Suluhu Hassan anaitwa kuwa ni mkatili, ni muuaji na pia ni mtekaji. Hapa wiki ambayo tumeiacha hii, Tanzania imepitia wakati mgumu kwa wanasiasa wa upinzani wa Chadema kuweza kuandamana na pia kuweza kuwafanya wananchi wengine kuungana nao kuweza kuandamana kutokana na matukio ambayo yako yanatokea nchini Tanzania sasa hivi. Tanzania inapitia wakati mgumu kwa sasa. Maana kama unavyoona hapo hivyo bwana mkuu wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akiwa anapelekwa na jeshi la polisi na hivyo kuweza kukamatwa na kupelekwa ili kuweza kwenda kufanyiwa mahojiano zaidi, maana haya maandamano ambayo wamekuwa wameandaa wa serikali imeyaita ni maandamano ambayo ni batili na hayakuweza kukubalika kiserikali. Sasa polisi wanawashughulikia ili waweze kuwachukua. Unajua, kwa hivi karibuni Tanzania imepitia wakati mgumu sana, nilikuwa nasema hivyo baada ya watu kadhaa kuweza kutekwa. Watu wengi wametekwa na wengine pia wanatekwa alafu wanakuja kukutwa kwamba wamefariki. Sasa wananchi, hili swala linakuwa linawatesa mno na wanajiuliza kwamba wanaowateka watu na kuwaua watu ni kina nani? Wamoja wanasema kwamba ni askari jeshi wa polisi ndio wanaofanya kazi hiyo, wengine wanasema ni usalama wa taifa ndio wanaoteka watu na kwenda kuwaua. Sasa Watanzania ni watu ambao kidogo wao kwa upande wa purukushani za vita hivi hawajazoea sana, licha ya ile vita ya wakati wa Idi Amin, wengi walikuwa hawajazaliwa na kwa hivyo hawakuweza kushuhudia ile vita. Sasa kitu amani, wanajivunia kuwa na amani, mshikamano pia, lakini sasa hivi mambo kama yanabadilika sana, maana utawala wa Magufuli uliweza kuwabana sana wapinzani, na pia utawala huu wa Samia Suluhu nao pia unaendelea kuwabana pia na kuwakandamiza wapinzani. Hii ni kulingana na maneno ya wapinzani wao wenyewe jinsi wanavyozungumza kutokana na serikali yao jinsi iko inaendeshwa. Kama unavyoona hapo, Freeman Mbowe kapakizwa ndani ya gari na hivyo anapelekwa na jeshi la polisi. Sasa Watanzania wanakuwa wako wanajiuliza wale watu wote ambao wako wanatekwa wanapelekwa wapi, na wale watu wote ambao wako wanauliwa wanauliwa na nani? Maana mpaka sasa hivi ni kama haijulikani nani anafanya nini. Na kwa upande wa polisi wao wanasema kwamba wapinzani wanafanya vitu kinyume na taratibu, wanafanya maandamano ambayo serikali imeyakataa, lakini wao wanaandamana kimanguvu. Na wapinzani pia wanasema kwamba kuandamana kulingana na katiba yao inawaruhusu pia na wao kuweza kuandamana. Sasa ndo kunakuwa kuna mchanganyiko hapa kati. Pia wapinzani wanailalamikia serikali ya CCM ambayo inaongozwa na Samia Suluhu kwamba ni yeye ndiye anayewatuma watu wake kwenda kuwateka watu na kuwaua watu. Kuna kijana mmoja ambaye aliweza kuichoma picha ya Rais Samia Suluhu, na huyu kijana aliweza kukamatwa na jeshi la polisi na akapelekwa mahakamani. Mwisho wa siku akaweza kutolewa kwa dhamana, lakini baadaye akaenda akatekwa na akapotea kabisa. Hadi sasa hivi hajulikani amepotelea wapi. Na sio huyo tu, ni wengi ambao wako wanatekwa na mwisho siku wanauliwa. Na pia kuna mwanachama mwingine wa CCM wa Chadema pia aliweza kutekwa naye pia akakutwa ameuliwa. Sasa wapinzani wanajiuliza kwa nini CCM inakuwa na mchezo wa kutekateka wapinzani kisha mwisho wa siku wanawaua. Na polisi wanasema kwamba wao hii kesi wanaifuatilia na bado mtekaji na muuaji hajajulikana. Sasa wanajiuliza kwa nini mtekaji na muuaji hajulikani? Nini kinaendelea? Ni mpango wa serikali ama ni mpango wa watu wengine? Kwa hiyo ndio tafrani ambayo iko inaendelea Tanzania kwa sasa hivi.
Mazingira ndo hayo, na huyo hapo ndo kijana ambaye aliweza kuichoma picha ya Samia Suluhu Kisha mwisho wa siku akakamatwa akapelekwa mahakamani kama nilivyosema, na wananchi wakaweza kujitokeza wakamchangia changia akaweza kuachiwa. Baada ya yeye kuachiwa tu ikaja ikatokea kwamba akatekwa, na alivyotekwa akapotea, mpaka sasa hivi hajulikani wapi aliko. Kama unavyoona hapo anaichoma picha ya Samia Suluhu. Mazingira ambayo yameweza kufanya yeye kupotea, watu wanailinganisha moja kwa moja na hichi kitendo cha kuchoma picha ya rais. Sasa tunajiuliza picha ina impact gani na mtu? Mtu akichoma picha ya rais, je, amemchoma mtu mwenyewe ama inakuwaje? Kwa hiyo sasa hivi Tanzania kuna wakati mgumu sana, na Rais Samia pia ana wakati mgumu, lakini yeye alisema kwamba hizi ni kelele tu, wala hazimsumbui na hawezi kuachia madaraka jinsi watu wanavyotegemea kwamba watasema sema afu aachie madaraka. Yeye madaraka haachii na bado ataendelea kuiongoza Tanzania. Lakini kitu kimoja ambacho mjue, sisi ambao tunaishi ndani ya nchi ambayo ipo inaishi ndani ya vita ndio tunajua maana ya utovu wa usalama ni nini. Wakati unaanza kuwabana watu, kuwanyanyasa watu jinsi unavyotaka wewe, ujue shida inakaribia. Naposema kwamba shida inakaribia, watu wakianza kusumbuliwa hivi, watu wakianza kuuliwa, kutekwa tekwa, kutafanya watu wengine kuanza kuwa na hisia tofauti na hivyo kuanza kujihami. Na mtu anapojihami, kuna njia mbalimbali ambazo wanaweza kufanya. Sasa ningejaribu kuwasihi wa Tanzania kuweza kuangalia mifano ya nchi ambazo zimeshangaa tu ghafla zikajikuta katika migogoro ya wao kwa wao, na mwisho wa siku hali ikawa ni ngumu mpaka sasa hivi watu wanaishi katika maisha ya ajabu sana. So Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuongea na kuambia kwamba hii sio serikali ya samaki. Kwa hili hatuhitaji kabisa kuelekezwa. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi ambacho serikali ya CCM iko inafanya kujaribu kuwanyamazisha wapinzani, kuwaendesha wapinzani the way ambavyo wao wanafikiria kwamba ni sahihi wao kufanya. Sasa wakati mwingine pia inakuwaga sio nzuri kumnyamazisha mtu wakati alikuwa ana jambo lake ambalo anataka halizungumze. So inabidi umpe mtu nafasi ya kuweza kuzungumza jambo kuliko kumfunga asiweze kuzungumza. So tutasikiliza kidogo tu ya hotuba ya Mama Samia Suluhu Hassan kulingana na mazingira ambayo wapinzani wako wanaendesha nchini Tanzania, na pia kumlaumu yeye kuwa chanzo wa matatizo yote ambayo yako yanatokea. Unaona, wapinzani wanamlaumu kwamba ni yeye ndiye chanzo wa shida zote hizi za kuteka watu, kuua watu, kufunga watu bila hatia. Yaani mambo ya kishenzi kishenzi ambayo yako Tanzania sasa hivi wanasema kwamba ni yeye ndiye anayeyafanya. Maana kama unavyojua kiongozi mkuu wa serikali ni yeye, na mambo yanapokuwa haendi vizuri basi lawama zote zinamwangukia yeye, na ndio hiki ambacho wapinzani pia wamekiweka. So hii ni Baraka1 TV. Ilikuwa kwanza kuwa napata habari zetu kokote kule ni kuwa nasikiliza na pia kuitazama Baraka1 TV, na utapata habari za uhakika za ukweli ambazo zitakufanya wewe kuweza kuwa na siku nzuri na siku njema. Hebu tumsikilize Mama Samia Suluhu Hassan akizungumza hili hapa baada ya yote ambayo yametokea.
Hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Watoto maalbino wanakatwa mikono, wanauliwa. Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa, sijui nani wanauliwa. Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo.
Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini maelezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi. Nimerushiwa na nimeisikiliza vizuri sana clip ya Mheshimiwa Slaa wa Chadema na vile vile clip ya yule ndugu Joseph Yona wa Chalinze, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na maamuzi ya kikao cha tarehe 11 Septemba mwaka huu kilichofanyika au kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Ngulelo mkoani Arusha. Kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuwachochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini nashukuru katika kikao hicho hicho mkutano ulibaini na ulitambua kwamba nchi hii ya Tanzania ina intelijensia kubwa na kwamba walipeana onyo wanapofanya mipango yao miovu watumie vyema fursa walioipata kwenye R4 ili mipango ile waseme tumeruhusiwa, falsafa ya R4 imeturuhusu, kwa hiyo wanafanya mipango yao miovu huko. Lakini nawashukuru kwamba wametambua nchi hii ina intelijensia kubwa, na ushahidi ni kwamba yote yaliyosemwa kule mimi ninayo. Huo ndio ubora wa intelijensia yetu. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vitakavyokwenda kupanga uovu huu, uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961.
Naam, huyo hapo alikuwa ni Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan baada ya matukio yote ambayo yako yanaendelea nchini Tanzania sasa hivi na jinsi wapinzani wanavyombebesha lawama na mzigo wa matukio yote mabovu ambayo yako yanaendelea, na ndivyo hali ilivyo nchini Tanzania kwa sasa hivi. So kuwa pamoja tu na Baraka1 TV na natumai kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa na utaendelea kuenjoy na kupata mambo mazuri kutoka kwetu. Subscribe pia share B1 TV.